Kwanza jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hayo maarifa tukaweza kuelekezana na tukatoka moja moja.
Kwa mara nyingine tena tunaomba mashabiki, zoezi la usafi limeanza kutoka kiwanjani ili kuwapisha wahudumu wa uwanja kufanya usafi na maandalizi kwa ajili ya mchezo utakaofuata kati ya Singida Big Star dhidi ya KMKM.
Si haba, tunashukuru. Timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo si timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu ambayo tulikuwa hatujawahi kuiona, lakini tunashukuru walitutangulia kwa goli, baadaye tulivyojua wanacheza mfumo gani tukaweza kujipanga na tukaweza kuwashambulia, na kwa kweli Mungu alishapanga tu, lakini bila shaka mchezo tulikuwa tunashinda.
Tunaomba tutoe ushirikiano kabla hatujaruhusu vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kutoa msaada kwenye hili.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa matokeo, kwa sababu timu inaonekana iko kiprofessional zaidi, wanacheza kwenye mfumo, lakini tumefanikiwa kuumata mfumo wao na tukawalazimisha vile ambavyo tunataka sisi na tukafanikiwa. Tunashukuru kwa kweli, tulikosa open chance, lakini ndo mpira yani.
Mwalimu, mpira waliocheza wa Burundi kwa siku ya leo ni mpira ambao unafanana na wa Zanzibar, mpira wa chini na pasi ndogo ndogo. Labda unahisi udhaifu wao ulikuwa uko wapi mpaka ukaweza kuchomoa goli?
Nadhani walichoshindwa sasa timu pinzani ni kwamba tulivyojaribu sisi kuwasoma kwamba wanaitake namna gani na wanapiga penetration zipi, hawakuwa na mbadala. Nadhani ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuwa tumeweza yani kuumudu mpira na tukawaweka kama kwamba vile tunawalazimisha wacheze ambavyo tunacheza sisi.
Uzuri wa kikosi chako ulikuwa wapi zaidi siku ya leo?
Kwa kweli timu yetu sisi ni kwamba kwanza wale ma full back zangu, yani ma center back wangu ni wale wale, hawajapanguka. Takriban wako vizuri zaidi ukilinganisha na sehemu nyingine, lakini pia na strikers ambao tunao wanacheza kwa uweledi kidogo, midfielders wanajua kukunja na kukunjua. Kwa kweli yani kikosi kidogo kimeimarika, ni tofauti na kile ambacho tumeanza nacho kwenye ligi raundi ya kwanza.
Mwalimu, striker siku ya leo hawakuibeba timu, labda unahisi udhaifu wao ulikuwa wapi na kipi kilisababisha?
Nadhani na uzoefu pia unachangia, kwa sababu takriban striker wangu namba 1 yule ni mtu ambaye ndio kwanza na miaka 20 na namba 2 vile vile na miaka 22. Inaonekana kwamba uchanga wametumia nguvu zaidi kuliko maarifa, lakini ni mambo ambayo ya kujifunza. Najua next match inayokuja watafanya vizuri zaidi.
Katika ligi kuu tumeona kocha mwingine akisimama katika benchi la Chipukizi. Leo hii tumemwona kocha mwingine. Je, kuna mabadiliko au mnapishana majukumu Mapinduzi na ligi?
Hamna, yani huko tunakotoka, kwa ufupi mimi ndo mkufunzi mkuu wa timu yani. Ila kwa sababu mimi ni kamati ya ZFF. Kwa hiyo kwenye mashindano ambayo yanaendeshwa na ZFF mimi siwezi kusimama. Kwa hiyo nasimama kwenye mashindano ya sherehe kama hizi. Hapa naweza kusimama kama mwalimu, lakini kwenye mashindano yale ya FA siwezi kusimama kama mwalimu.
Mategemeo ya Chipukizi
Yani tuna mategemeo makubwa sana kwa kweli. Hatuwezi kusema kwa sababu tunacheza na timu ambazo nazo zina uzoefu, zimejipanga vizuri, wametumia gharama kubwa kwenye usajili, tunaziheshimu, lakini kwa kweli tutapambana kadri ya uwezo wetu ambao tulionao.
tusitegemee kuona magoli mingi yakifungwa kama tulivyozoea kwa vilabu kutoka Pemba.
Hamna, yani hicho kitu hicho yani never.